Wazia mema.
Because he's thinking good of her.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
O watu wa Mungu wamepata,
Ufalme wao
watamiliki, watamiliki kwa milele, oh milele. O watu wa Mungu wamepata ufalme. Magita, magita ya voice. Watamiliki, watamiliki kwa milele. Sauti, sauti, milele hata. O watu wa Mungu wamepata. Hatukuitwa kupotea, hatukuitwa kupotea. Milele, milele hata. Oh milele, milele hata. Haleluya, milele hata. Haleluya, milele hata. Haleluya, milele hata. Watu wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki, watamiliki kwa milele. Watu wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki, watamiliki kwa milele. Milele. Watu wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki, watamiliki kwa milele. Oh, milele. Haleluya, milele. Haleluya, milele. Haleluya, milele. Haleluya, milele. Furaha milele. Furaha milele tunayo. Furaha milele. Furaha milele. Furaha milele tunayo. Ushindi wa milele. Ushindi wa milele. Ushindi wa milele.
Tunayo, tunayo, tunazo, tunazo, tunayo, tunayo, tunayo milele.
Baraka za milele. Furaha milele. Furaha milele. Watu wa Mungu wamepata
Ufalme wao watamiliki,
watamiliki, watamiliki kwa milele, oh milele.
Hata milele.
Kanisa la Mungu tumepata ufalme wao, watamiliki, watamiliki kwa milele, kwa milele. Tuna ushindi milele, tuna ushindi milele, tuna ushindi milele. Tumefahamu kweli, tumeifahamu kweli, tumeifahamu kweli. Tuna uzima milele, tuna uzima milele, tuna furaha milele, tuna uzima milele. Bora milele tunayo, bora milele tunayo, baraka za milele,
Tunayo, tunazo, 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 tunao, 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 tunayo, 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 tunayo,
baraka za milele, uzima wa milele, uzima wa milele, furaha ya milele, furaha ya milele, amani ya milele, amani ya milele, fahamu wa milele.
tunayo, tunayo,
Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa, hata shetani ameshindwa,
milele, milele, hata milele, hata milele,
shetani ameshindwa. Yesu ni yeye yule, oh Yesu ni yeye yule,
milele, hata milele, hata milele, hata milele,
Yesu ni yeye yule, Yesu ni yeye yule, Yesu ni yeye yule,
jana leo milele, hata milele, jana leo na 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 milele.
Yesu ni yeye yule, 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 Yesu ni yeye yule. Haleluya!
Hallelujah.
Funge macho.
Close our eyes.
Baba Mungu wa missionary, Mungu wa baba missionary, asante.
Ulianza nasi vyema Baba kwa nguvu nyingi. Tazama, umetupa kuifahamu kweli. Umeturegesha mpaka nchi ambayo ulitufukuza kwayo. Kila mmoja naamini ameifahamu kweli mahali ulipomfukuzia, mambo aliyoshiriki ya manunguniko ya malaumu. Baba, asante. Mjalie kila mmoja Baba moyo wenye tohara, aliye hapa aliye nje, tangu mhubiri mpaka mshirika, asiendelee kukusikia kinyume, asiendelee kukusikia kinyume, kufanya yaliyo kinyume. Hata baada ya maonyo haya yote, hatia adhabu mhubiri asijue kukusikia wewe kinyume, kufanya asiyofaa, ni zinaa, ni wizi, ni uongo, ni chuki, hatii mhubiri adhabu. Hivyo anafanya wewe Mungu, hasira yako iwake juu yake, umshikie kinyume, ajapo ana afya, wewe hukumu yako iko nyuma yaja, aikimbie. Kila mmoja Baba ajapo kwako, msamehe ukamponye kule kuishi maisha kusikia, kuendelea kusikia wewe kinyume, hata baada ya maonyo asiendelee kusikia wewe kinyume. Aliye hapa, aliye nje, mke na mume, mwana na watoto wake, baba na watoto, mzazi na watoto wake, mke na mumewe, Bwana, kila mahali wameshikiana kinyume, hivyo wamekuchukiza wewe. Samehe watu wako Baba, ukaponye kanisa lako, uliumbie kila mmoja moyo ulio na tohara, wenye kunyenyekea, utubuo, uachao maovu, ili ukatimize agano lako uliloahidia Ibrahimu baba yetu na Isaka na Yakobo, kwamba utawapa nchi ya mema, na ndivyo ulivyomwahidia baba missionary. Sante Baba, nakushukuru kuponya watu wako mioyo isiyo na tohara na kuwaombea moyo yenye tohara, waache kusikia wewe kinyume, manunguniko, malaumu, uchungu iliyo shina la mabaya. Sante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, mbona uishi na fedheha?
My beloved brethren, why live in dismay?
Na Yesu ni yule jana na leo na milele na milele.
And Jesus is the same yesterday and today and forever and forever.
Maana wewe unakaa kanisani, tena ukitoka kwa moyo usio na tohara, uchungu wako tangu mwaka juzi, uchungu wa tangu mwaka juzi, bado waendelea kumsikia Mungu kinyume, kuwa na uchungu.
Because you stay in the church. When you go out with a heart that is uncircumcised, you are bitter from the last year. And you continue hating God contrarily because of bitterness.
Usijue hivyo unahuzunisha Roho Mtakatifu yule aponyaye.
And that thing grieves the Holy Spirit. And the one who heals.
Tena mashaka yakija utakuja mbio kwa wahubiri, na huku wewe wamsikia Mungu kinyume, humtafute kwa moyo tena, na ni shetani amekufanya hivyo.
And again you want their peace to the preachers. And at the same time you're hating God contrarily. You don't seek for him heartedly. And it's the devil has made you to be that.
Mwambie shetani, nimeifahamu kweli mahali uliponifanya nifukuzwe na Mungu, ameniregesha Mungu, nimeifahamu kweli.
So tell the devil, I've known the truth. Where you made me to be chased away by God. And tell the God, I've known the truth that makes my heart to hesitate in serving God, to hesitate in loving brother.
Ulinifanya moyo wangu usite kumtumikia Mungu, usite kupenda ndugu. Nimeifahamu kweli moyo wangu sasa nakataa usiwe moyo mgumu, uwe moyo wa tohara.
I've known the truth. My heart now, I am refusing to be hesitant. That it should be a heart that is circumcised.
Mwambie Bwana, niumbie moyo wenye tohara, wenye tohara, wenye unyenyekevu, nisiendelee kukusikia wewe kinyume.
So tell the Lord to get your heart that is circumcised, that has circumcision and humility, that you may not continue to seek for you contrarily and heal me and bless me.
Uniponye, uniokoe. Hebu tumuombeni Mungu kila mmoja, uliye hapa, uliye nje kote, na wewe utakayesikiliza baadaye mwenyewe kwa kinywa chako unajua ni wapi ulipofukuzwa napo ukaanza kusikia Mungu kinyume.
Let us all pray to God. Those who are here and those who are live streaming wherever they are. Those who have been listening to him with your own mouth. You know where you were chased away and you began hearing God contrarily.
Leo umekuwa mtumwa wa shetani.
Today you become a devil, servant of the devil.
Uimbe, ukae humu tena, kutoka hapo unafanya mabaya.
You are here, and when you go out, you are committing evil.
Sante Baba, tukushukuru Mungu wa mwanzilishi kuturudia Baba, kuturudia Baba, ni asante. Sante Mungu wa missionary, Mungu wa mwanzilishi, baba yetu na mama yetu, kuturudia mchana wa leo Bwana. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, umeona waongofu wanakaa makanisani, tena watu kutoka humo wana njia nyingi zilizo kinyume na wewe Bwana. Tena mashaka yakija wanakimbilia kwa wahubiri makanisani kutaka kuombewa wapone Bwana, na njia zao ziko kinyume. Ndio maana wokovu hamna, ndio maana baraka hamna. Baba, ni asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi, Samehe kila mmoja, umuumbie moyo wa tohara Baba, moyo wenye tohara uumbike ndani ya kila mmoja. Umsamehe ukamponye, moyo wake uumbike tohara, uwe wenye kunyenyekea, asiendelee kukushikia wewe kinyume Baba. Mtu na mkewe wapendane, mtu na jirani yake wapendane, bosi na tajiri wake wapendane, wasidhulumiane. Ee Mungu wa mwanzilishi, ulituitia ufalme wako Baba, unatuwazia mema. Ee Mungu wetu, tazama mioyo haikutumikii wewe kwa moyo wote. Bwana, samehe, utuumbie moyo wenye tohara kila mmoja, wenye unyenyekevu, wenye unyenyekevu. Mwana kwa wazazi aumbike tohara ya kutii, ya kuheshimu. Mzazi kwa mwanawe aumbike tohara kupenda, umuokoe na maneno ya kukosesha watoto wake. Wahubiri waumbike tohara, wahubiri kwa moyo, kwa furaha, kwa moyo wote. Manunguniko uponye, manunguniko uchungu umeleta madhara mengi kwa wakubwa, kwa wadogo Baba, kwa sababu mioyo ilikosa tohara. Samehe ukaponye Baba Mungu wa mwanzilishi. Damu yako Yesu isafishe uovu wote, utuokoe kwa damu yako. Samehe watu wako walio hapa, walio nje, ukawasafishe Baba kwa damu yako takatifu, tangu mhubiri mpaka mshirika. Sante Mungu wetu, ukaturudie Mungu wa mwanzilishi. Kila mahali dada alinung'unika, leo ana ukoma ni kufilisika, ukoma kutopatana mijini mwao, ukoma kufilisika, kutokuona maendeleo. Samehe ukaponye ukoma huo Baba. Watu wako vijana wapate kazi, wawe pate mitaji, wakutumikie wewe Baba, kwa kuumbika moyo ulio na tohara, yenye kuheshimu wazazi, yenye kutii maongozi. Sante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, utukuzwe uinuliwe. Mungu wa baba missionary, asante, asante, ili utumishi wao usiwe bure, uwe wa mioyo iliyo kamili, wafikie baraka ulizowaitia, wasiendelee kukushikia wewe kinyume. Sante kuumba mioyo iliyo tohara. Hivyo tumefunga macho, tuweke mikono pamoja.
They were put, close our eyes, put our hands together.
Wewe uliye hapa, uliye nje na utakayesikia ujumbe huu, amini Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Jacob.
Those who are here and those who are live streaming. And you have heard this message. Believe in the God of the founder. There's the God of Abraham and God of Isaac and Jacob.
Yeye ni Baba, anatuwazia mema, lakini anasema mkinitafuta kwa moyo, shetani ndiye huwinda moyo, autie uzito, auondolee tohara.
He's God who thinks good of us. Every time you continue seeking wholeheartedly, the devil has been hunting for your heart, that he may put heaviness in it, that he may leave the whole circumcision in it.
Ameshindwa kwa jina la Yesu.
But he's defeated in the name of Jesus.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tazama watu wako uliowachagua wewe, ukawaita wahesabie haki, watukuze. Shetani aliyowawinda usiwahesabie haki, akawapa kunung'unika, kulaumu, uchungu wa rohoni. Ndio maana wamezimia, miji yao imekuwa ganzo, imekuwa mahame. Samehe, naamini umesamehe Bwana, ukaponya watu wako, ukawaombie moyo wa tohara, ukaonekane kwa kazi zao, ukaonekane kwa miili yao ukitia uzima. Bwana, kila maradhi ya chuki na uchungu, maradhi ya chuki na uchungu na kutosameheana, ni maradhi ya sukari, pressure ambayo yamelaza wengi, maradhi ya uchungu, chuki, kutopendana, kutosameheana. Samehe ukaponye watu wako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu. Kila maradhi ya uchungu na chuki na dharau, makelele ambayo yalifanya Roho Mtakatifu asipendezwe, ahuzunike. Shetani umetia maradhi mengi ndani ya watu wa Mungu hawa, na kuamuru na kila fedheha na kila maradhi ndani ya mifupa yao, ndani ya nyama za miili yao, utii na utoke, kuumbika uzima kutoka kichwa mpaka miguu, maana wameifahamu kweli mahali walipopoteza amani yao, furaha yao. Kwa jina la Yesu, utii na utoke viungoni mwao, matumboni mwao, na kila magonjwa ni ya ulcers, ni ya sukari, Ni ya pressure, haijalishi jina gani, zote ni kazi zako shetani. Yesu alidhihirishwa na kuziharibu kazi zako. Utii na utoke na kazi zako katika miili ya watu wa Mungu, maana wamefahamu kweli, wameisha wakisikia kinyume Mungu, na mioyo yao imefanya tohara mchana wa leo. Utii na utoke, wawe huru kwa jina la Yesu, wakawe huru kwa jina la Yesu. Kila utumwa wa shetani, ulevi, utumwa wa zinaa ambao umewarudia kwa manunguniko, kwa chuki, kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante Mungu wa baba missionari. Naamini Bwana, hukutuitia kupotea, hukutuitia kupotea, hukutuitia kupotea. Hata walioasi pale njiani, Musa alipokuja, walio upande wa Mungu wa Ibrahimu waje kwangu, waliomkimbilia walikuwa salama, na ndugu hao wamemrudia wewe Mungu. Asante kuwakubali, kuponya, kuokoa. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Asante Bwana, tukushukuru Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kutenda, kuponya, kuokoa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Asante.